الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الباري عز وجل: يسألونك عن الأهلة قل hiya mawaqitu linnas walhajj. Katika mazungumzo yaliyopita tulizungumzia mwishoni njia ya saba ambayo ilikuwa ni kuthibiti mwezi kupitia hukum au fatwa ya hakimu shar'i au hukum ya hakimu shar'i, si fatwa, hukum ya hakimu shar'i. Na tuliona dalili zao japo kwa mukhtasari na minakasha ambayo ipo, lakini pia kuona kwamba kati ya maulama wa imamia kuna tofauti, kati ya kuna ikhtilaf kati, kuna wanaoikubali njia hiyo na kuna wasoikubali, na tukaashiria kwa mukhtasari dalili za kila upande na dalili walizozitegemea wanazozitegemea na jinsi zilivyonakishiwa. Tulifikia katika dalili ya 8 ambayo ndiyo tutakayoizungumzia leo katika muda huu, na labda tukimaliza hiyo tutaangalia pia masaili zingine zinazohusiana changamoto na ishkalati zilizopo kuhusiana na masuala haya. Njia ya 8 ni kuthibiti mwezi kwa kutegemea kauli ya munajim. Je, inajuzu kutegemea njia hii? Na kwamba je, kauli ya munajim ni hoja au si hoja? Hii ndiyo njia ya 8. Tunaposema kauli ya munajim, nafikiri msikilizaji anafahamu ni kwamba munajim zaidi hutumia hesabu za kujua au kutaka kutambua baadhi ya mambo. Kwa hivyo kama tuseme ni yule ni utabiri kwa njia hiyo. Hii ni moja ya njia. Je, kwa upande wa kisheria inajuzu kutumia njia hii au la? Tunaporejea kwa maulama zetu na mafukaha, tunakuta kwamba mashuhuri katika maulama wa imamia lakini maulama wengine sema hii ndio ijma'i ya imamia au ijma' katika mafukaha wa imamia ni kwamba njia hii sio sahihi, laisa bihujja, ni kwamba kauli ya munajim sio hoja, kwa hivyo haijuzu kutumika katika nini, katika kuthibitisha mwezi. Japokuwa kuna kauli ambayo inaitwa ni shadh, yani ni kauli ambayo ni ya watu wachache ambao pia wamekubaliana kwamba kweli inajuzu na inafaa kutumia njia hii katika kuthibitisha mwezi, lakini hii kama tulivyosema ni kauli shadh, ni kauli ya nadra katika kwa maulama au katika fiqh ya Imamia. Ama kauli iliyokuwa mashuhuri ni kwamba haijuzu kutumia njia hii. Ama maulama hawa mashuhuri katika kupinga dalili hiyo au katika kupinga njia hii wametoa dalili zifuatazo, tutaashiria kwa mukhtasar. Miongoni mwa dalili walizotumia kupinga kauli hii ni kwamba dalili nyingi tunaporejea katika vitabu vya kifiqhi Katika vitabu vya hadithi tunakuta kwamba riwaya nyingi hasa katika masuala ya mwezi, riwaya nyingi sana zimezungumzia njia hizi zingine nne au tano tulizozitaja mwanzo, lakini hakuna hata moja iliyoashiria walau min baid, hakuna riwaya iliyoashiria suala la munajjim, kwamba angalau kukawepo riwaya moja inayosema labda kwamba inajuzu kutumia au kuitegemea kauli ya munajjim katika masuala ya nini, ya hilali. Katika riwaya zote zilizozungumzia masuala ya kuthibiti kwa mwezi, riwaya hizo zimeashiria zile njia zingine za mwanzo tano tulizozitaja, ama hakuna iliyoashiria upande wa nini, kauli ya munajjim, bali hasa utakuta riwaya nyingi zimefunga njia za kuthibitisha mwezi katika njia mbili kuu, ambayo ya kwanza ni kuona mwezi, yani wewe mukallafu kuona mwezi wewe mwenyewe, au kukamilisha idadi ya siku 30 za mwezi uliofanya nini, uliopita, au mwezi unao kumalizika mwezi huu na kuja mwezi wa pili. Zaidi riwaya zimejikita katika hizo. Sasa suala linaweza likakuja kwamba ikiwa ni hivyo, ina maana kisheria kauli ya munajjim haikupewa nafasi yoyote. Sawa. Sasa je, kauli ya munajjim ni kwa sura mutlaka, haina nafasi yoyote? Yani haiwezi kutumika kwa njia yoyote lile? Maulama wamesema kauli ya munajjim kama kauli ya munajjim si hoja, kwa hiyo haitumiki, isipokuwa ikiwa kauli ya munajjim kwamba ikatupa itmiinani unasema, au ikatufikisha, ikatupa asilimia fulani ya maarifa ya kwamba mwezi umeonekana, au ikatupatia yakini kwamba mwezi umeonekana, lakini kauli ile, kwa mfano kulingana na karaini na baadhi ya dalili na baadhi ya alama zingine ambazo zilikuwa zikionyesha kwamba mwezi waweza ukaonekana katika tarehe 29. Zipo dalili zingine na karaini zingine kwamba 29 mwezi utafanya nini, utaonekana. Lakini ikaja pia na kauli ya munajjim ikatilia mkazo katika tarehe ile kwamba tarehe hii mwezi utafanya nini, unaonekana, kiasi kwamba tukiipima ile kauli ya yule munajjim na uhalisia wa zile alama zingine zilizopo, tukakutana zinafanya nini, zinaenda sambamba, ziko sawa, hazijapingana. Kwa hiyo katika sura hiyo tunasema, ulama wanasema kauli ya munajjim inaweza ikachukuliwa, lakini si kuchukuliwa kidhati yake kama yenyewe ikiwa peke yake, la, bali lazima iambatane na vitu vingine na ile ije kufanya nini, kusaidia. Kwa njia hiyo ndipo inaweza ikafanya nini, ikachukuliwa na labda ikatia nguvu katika kulithibitisha hilo, lakini si kauli ya munajjim ikiwa ni nini, ikiwa ni peke yake. Kwa hivyo itakapofikia kauli ya munajjim, wakati gani inaweza ikakubalika na kuchukuliwa kama ni hoja? Ni pale ambapo pamoja na kuwepo karaini zingine, pamoja na kuwepo alama zingine zinazosaidia kuonyesha kwamba kweli mwezi umeonekana, pia ikaongezeka ile kauli ya munajjim, pale inaweza inachukuliwa na kwamba imesaidia ima kutuongezea matumaini zaidi na yakini zaidi kwamba mwezi umefanya nini, umeonekana. Katika sura hiyo itaweza kukubalika. Ama kama dalili inayojitegemea kwa maulama zetu, kauli hii ya munajjimi siyo hoja. Njia ya nyingine ambayo imezungumziwa pia na maulama ya kwamba ni miongoni mwa njia za kuthibitisha, na pamoja na kwamba ina tofauti, kuna ikhtilafu katika hii kati ya maulama, ni hile nilioizungumzia kwamba nini tatwiq.
Kama tulivyosema mwanzo, tatwiq ni nini? Tatwiq ni kama vile tulivyoashiria, ni kwamba usiku wa pili wa kuandama kwa mwezi kwa kawaida ni kwamba usiku wa kwanza, kwa sababu usiku wa kwanza au usiku wa kwanza wa kuonekana mwezi huwa inaonekana ile hilali. Hilali ni ile ncha ya mwezi, ile ncha ya mwezi ambayo hutoa mwanga, ndiyo huonekana ikiwa peke yake, huonekana katika usiku wa kwanza, na ile ndio hilali. Ni kwamba usiku wa kwanza huonekana hilali ikiwa peke yake na ikiwa ikitoa mwanga, kwa sababu hata ule mwanga ndio unaosaidia iweze kufanya nini, iweze kuonekana. Lakini usiku wa pili au wa tatu, pamoja na kuonekana ile hilali ikiwaka na ikiwa imeongezeka katika sehemu ya kutoa mwanga, huwa inaonekana duara nyingine ya mwezi mzima, lakini ile duara sehemu ya pili huwa kuna kama kivuli. Kwa hivyo tatwiqi maana yake nini? Ni ule mwezi mzima, duara nzima kuonekana, ikiwa sehemu ndogo ya hilali ndiyo inayotoa mwanga na sehemu nyingine ikiwa na nini? Na kivuli. Kama tulivyoashiria pia kwamba baadhi wanaitegemea hiyo kama njia ya kuthibitisha mwezi, kwamba inapoonekana tatwiq kwamba ule mwezi mzima umeonekana pamoja na kuwa na kivuli katika sehemu kubwa, lakini sehemu nyingine ikitoa mwanga, hii inaonyesha kwamba mwezi huu ni wa siku mbili na wala si wa siku moja. Kwa hivyo, kwa maana hiyo, ikiwa utaonekana vile na siku ya kwanza mtu hakumukallafu hakufunga, ina maana wanasema kwamba kuna siku ya moja imepita. Kwa hiyo kama ni yafunga inabidi ifanye nini? Inatakiwa ilipwe qadhaa. Hiyo ndiyo maana ya nini ya tatwiq. Kwa hivyo tukifafanua ni kwamba ni kuonekana kwa mwezi, ile mwezi mzima ukiwa na kivuli sehemu kubwa, lakini ukiwa na mwanga sehemu ya hilali. Lakini miiari na kigezo ni kwamba ile duara nzima ya mwezi inafanya nini? Inaonekana sehemu ndogo ya hilali ikiwa inatoa mwanga, lakini sehemu nyingine ikiwa haitoi mwanga, kwa maana ikiwa na kivuli. Sasa je, njia hii inajuzu kuitumia kuthibitisha mwezi? Suala ndio liko hapa. Tunaporejea katika kwa maulama zetu, maulama wa Imamia, ni kwamba kama pia unavyosema mashuhuri katika maulama wa Imamia ni nini? Ni sasa na yeye anasema qadiman wa hadithan, tangu yani maulama wa kale, lakini pia maulama wa karne hizi za mwisho, na yawezekana katika muasirin pia wa zama hizi tunazoishi, sawa, ni kwamba wanafanya nini? Wanapinga suala la tatwiq kwamba sio alama ya nini ya kuthibitisha mwezi. Kwa hiyo mashuhuri wanasema hapana, tatwiq sio alama, lakini pia wanasema wa alaihi lijma, na kuna ijma ya maulama wa Imamia imethibiti na imesimama ya kwamba tatwiqi sio njia ya kuthibitisha mwezi. Lakini kwa hivyo ukirejea katika nini, maulama wa kudama wa Shia wapo, kwa mfano anasema mmoja wapo imenasibisha kwa Sheikh Tusi kwamba alikuwa mmoja alikuwa ana mabna hii ya kwamba tatwiqi ni moja ya njia. Lakini pia Sheikh Tusi pia imeashiriwa katika zama za hivi karibuni, ni miongoni mwa waliojengea kauli ya tatwiq ni Sayyid Khui. Katika maulama wa Imamia wa zama hivi karibuni, Sayyid Khui ndiye ambaye ana mabna ya njia hii kwamba yeye anakubali. Kwa ina maana kwa muqallidina wake wale wanaomfuata na kumfanyia taklidi, ina maana watakapoona tatwiqi, kwa sababu yeye ndo anajengea mabna hii, ina maana wanajuzu kuitumia njia hiyo kama njia ya kuthibitisha. Lakini walio wengi mashuhuri wanasema hapana, njia hii haikubaliki.
Hawa waliokubali ya kwamba tatwiqi ni moja ya njia, ni dalili zipi walizozitumia? Kuna dalili au nusus zinazothibitisha hilo? Kuhusiana na dalili au katika kujibu swala hili tunakuta ndiyo kuna hadithi moja ambayo hadithi Muhammad bin Marazim an abihi an Abi Abdillahi alayhi salam qal idha tatawaqa alhilalu fahuwa lillailatayn, na kuendelea. Nasema hii ni riwaya kutoka kwa Muhammad bin Marazim kutoka kwa Abi Abdillah, anasema idha tatawaqa alhilal, mwezi unapokuwa katika tatwiq kama tulivyoeleza kwamba siku ya pili ukaonekana mwezi mzima, sehemu ya hilali inatoa mwanga na nyingine na kivuli. Tukiona katika mwezi ukiwa katika sura hiyo, basi anasema basi tufahamu kwamba huu ni mwezi wa usiku wa pili, sio usiku wa kwanza. Kwa hiyo tujue kwamba ni usiku wa pili, ni moja kujua kwamba. Kwa hivyo tukiona katika sura hiyo, ikiwa siku ya kabla hatujafunga au mukallafu hajafunga, kisha siku ambayo ya pili ameuona mwezi katika sura hilo, basi ajue kwamba kuna siku moja imepita na hapo kuna wajibu wa kuilipa ile siku iliyopita. Sasa na riwaya hii utukija katika sehemu zote mbili ni riwaya mu'tabar, kwa sababu Said Khui ameitumia katika suala hili, kwa sababu kwa upande wa sanadi ni mu'tabar, lakini pia kwa upande wa nini wa dilala iko sarih, iko wazi, kwa sababu idha anasema idha tatawaqa alhilalu fahuwa lilailatayn. Ina maana hilal huo mwezi unapokuwa katika hali ya tatwiq kama ndivyo tulivyosherehesha, basi huu ni mwezi wa siku mbili au ni ule usiku wa pili. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna siku iliyofanya nini iliyopita. Sasa kuna waliomfanyia munakasha Sayyid Khui kuhusiana na dalili hii. Munakasha ni mrefu huko, hatutaweza kuipaelezea zaidi. Kwa hivyo lakini maulama waliokuwa wengi, ukiacha hawa tuliowataja ambao wana mabna hiyo, waliokuwa wengi wanasema ni kwamba njia hii ni dhaifu, haijuzu kuitumia katika kuthibitisha hilali. Kwa hivyo kauli yenye nguvu wanasema ni kauli iliyokuwa mashuhuri ambayo ndiyo mabna ya mutaqaddimin, lakini pia mutaakhirin, na huenda ikawa aktharul muasirin wakawa wanajengea au wana mabna hiyo. Sasa hizi ni njia ambazo kwa ujumla tumejaribu kuzitaja zilizotajwa katika fiqh, lakini zile njia kuu ni zile 4 au 5 za mwanzo ambazo tumejaribu kufanya nini, kuzieleza. Hizi zingine ni zipo, lakini ima itakuwa wale wanaozijengea njia hizi au walioshikamana na njia hizi, ikiwa ya kwanza ikiwa ni suala la hili la tatwiq, alafu ikiwa ni kauli ya munajimin, lakini pia ikiwa ni kauli ya nini, ni kauli ya hukumu, kutegemea hukumu ya hakim ash-shar'i. Sasa baada ya kuthibitisha njia hizo, kuna suala muhimu, kuna masuala muhimu mawili ambayo tutayazungumzia ili kukamilisha bahthi yetu. Suala la kwanza ni sasa hivi katika zama zetu lina nafasi na ndipo mahali nikashi na pia kuna ikhtilafu ya maulama kwamba miongoni mwa njia zilizozungumzwa kuhusiana na kuonekana kwa mwezi ni kuona mwezi. Sasa je, kuona mwezi makusudio ni kwamba ni kutumia tu ile njia ya kawaida, macho ya kawaida, au la, inajuzu pia kuweza kutumia vyombo vya kisasa kama teleskopu na vinginevyo kuweza kuangalia mwezi? Na je, hii inajuzu au haijuzu? Hii ni masala inshallah ambayo tutaizungumzia. Lakini masala ya pili ni kwamba je, inajuzu ikiwa watu wa nchi moja watauona mwezi? Je, au la, ikiwa mwezi utaonekana nchi za mbali kinyume na nchi yako wewe unayoishi wewe, je, inajuzu kutegemea ule mwezi kuweza wewe kufunga Wanasema nini maulamaa kuhusiana na masala hii? Hizi pia ni masala ambayo inshallah Mungu akitupa taufik tutazielezea katika mazungumzo yetu yajayo. Bihadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.